Yetu tunayasalimisha kwako, tufiche na kutusaidia, tujibu na kututetea. Neema yako isimame na sisi. Karibu sasa ututawale, e Mungu wetu mwenye nguvu na uweza wote. Sifa na utukufu ni za kwako. Tunaomba neema yako itawale maisha yetu. Kili sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa siku ya leo, najikabidhi mikononi mwako. Naomba unitawale, unifanye kama upendavyo, nami nitakuwa. Na kuomba Bwana, juu ya maisha yangu, fanya jambo leo kwa ajili yangu, fanya jambo leo kwa ajili yangu. Na kuomba Bwana, unitawale, unisaidie, uniijilie ibada ya leo. E Bwana, useme na mimi katika neno lako litakalonifanya na kunipeleka katika tafakari ya kuyashinda maagano mengine na kuweka agano na wewe. Na kuomba Bwana, nifundishe, nifundishe, nifundishe. Nasimama kinyume na mawazo mawili, nia mbili, na kataa hiyo hali katika jina la Yesu. Roho ya kutokuelewa, kupigwa bumbuazi, mawazo yasiyofaa wakati wa ibada, naomba Bwana, kamate akili yangu, mawazo yangu, ili nibebe siri zako kwa ajili yangu, kizazi changu na familia yangu. E Bwana, najiungamanisha kiroho katika ibada ya leo kutoka kwenye hii madhabahu na madhabahu iliyoko mbinguni. Nakuomba Bwana, kupitia neno lako ufungue akili yangu na moyo wangu niweze kupona kuyashinda yote yaliyokuwa yananishinda. Kwako wewe mshindi, uliye mshindi zaidi ya kushinda. Ulishinda kifo, ukashinda kaburi, mauti haikukuweza. Ukasema, kama nilivyoshinda mimi ndivyo nanyi mtakavyoshinda. Ninaamini katika wewe, nami nashinda katika jina la Yesu. Amen. Mwambie jirani yako, karibu sasa ni wakati wa neno. Basi unaweza ukakaa. Haleluya. Haleluya. Somo letu linasema nguvu iliyo katika kuweka, nguvu iliyo katika kuweka agano na nani? Na Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni roho, na umwabuduo imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kama unaweka agano na Mungu, kumbuka unaweka agano ukiwa mwilini, na unayeweka naye agano yuko katika roho. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Mungu ni roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Wewe unayeweka agano uko wapi? Mwilini. Sasa kumbuka, wewe unayeweka agano uko mwilini, unaweka agano na Mungu aliye katika roho. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Sasa ikiwa Mungu yuko katika roho, wewe uko katika mwili. Roho na mwili kipi kina nguvu? Roho na mwili kipi kina nguvu? Roho ndio ina nguvu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio unaoendesha maisha ya ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ndio unaoendesha ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo nguvu zozote zile za kiroho zinatokana, nguvu zozote za kimwili zinatokana na ulimwengu wa roho. Nafikiri unanisikia vizuri hapa. Nguvu zozote za kimwili ambazo mtu anazo zinatokana na ulimwengu wa roho. Sasa Unachotakiwa kujua, huyu anaenda kuweka agano na Mungu yuko katika ulimwengu wa mwili. Inabidi nikufundishe kama mtoto wa darasa la kwanza, pengine utanielewa vizuri. Huyu anaenda kuweka agano na Mungu. Cha kwanza anaamini uwepo wa Mungu, japokuwa kwa macho hamuoni. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko katika roho, na kama yuko katika roho, macho yako ya damu na nyama hayawezi kuona roho. Macho yako ya damu na nyama yanaona viashiria vya uwepo wa ulimwengu wa roho. Haya macho ya nje hayaoni ulimwengu wa roho. Hapana. Haya yanaona vitu vinavyoonekana kwa nje kwa jinsi ya mwili, lakini haya macho yako yanaona viashiria vya uwepo wa ulimwengu wa roho. Mwili wako huu ulionao, unaweza ukahisi ulimwengu wa roho kupita macho yako. Una uwezo kuhisi kuliko hata macho yako ya nje. Unaweza ukasimama mahali ukasikia mwili unakusisimka. Katika ulimwengu wa roho kuna mawasiliano ya kitu cha kiroho kilichoko eneo lile. Nafikiri naweza kunielewa vizuri. Ama kimekugusa ama kimekukaribia, lakini kwa sababu ulimwengu wa roho una nguvu, unasisimua mpaka mwili wako uliko pale. Nafikiri watu wengine wanaweza kuelewa kitu hicho. Ama ukawa unatembea njiani, ukafika eneo ukasikia kama kuna kajoto kwenye lile eneo. Unatembea njiani, wakati unatembea na kuna baridi, lakini ukafika eneo ukahisi kama kuna kajoto fulani. Katika ulimwengu wa roho, mwili unahisi, macho hayaoni, lakini mwili umehisi. Umehisi kwa sababu gani? Nguvu iliyoko pale imeugonga mwili wako. Yaani katika ulimwengu wa roho kuna genge la kichawi liko pale na miali yao ya moto. Sasa mwili umehisi, lakini ukitoka lile eneo panakuwa pa kawaida. Sasa macho yako hayawezi kuona. Nafikiri unanisikia vizuri hapa. Hapa ninakufundisha katika maagano. Mwili wako unaweza ukatembea ukafika mahali ukasikia nywele zinakusisimama, zinasisimka, zinasisimka. Kwa nini? Kwa sababu nywele zinabeba utukufu. Utukufu wa Mungu unakuwa kwenye kichwa cha mtu. Kichwa kinaashiria utukufu. Ndio maana wale wa nyuma mliokaa na mimi niliwahi kuwafundisha nikaambia, usiende kunyoa nywele ama kusuka bila kuwa umeombea kichwa chako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukapoteza utukufu. Baraka ya mtu hukaa kichwani. Ndio maana wachawi wanapenda kunyoa nywele watu ili wachukue akili na maarifa ya mtu ama kuchukua utukufu wako. Lakini nikakufundisha, maandiko yanatuambia nguvu za giza hukaa kwenye mkono wa mtu. Sawasawa na kitabu gani? Sawasawa na Mika 5:12. Kitabu cha Mika sura 5 mstari wa 12. Anaposema, nami nitaulalua uchawi usiwe katika kiganja cha mkono wako, na watu wako hawatakuwa wenye kutabana. Kumbe nguvu za giza hukaa kwenye mikono. Ndio maana utaenda mara nyingi tamaduni za Afrika Magharibi kule hawasalimiani hivi. Watu wanasalimiana nyuma kwa sababu wanafahamu nguvu iliyo kwenye mikono. Bwana anawaambia mitume, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa nini? Nguvu ya Mungu nayo inakaa kwenye mkono. Katika kitabu cha Marko, kama mnasoma ile sura ya 16, ukisoma kuanzia mstari wa 17, 18 mpaka 18, utaona mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Timotheo anaambiwa usifanye haraka kuwekea watu mikono. Usifanye haraka kukimbia kuwekea watu mikono, kwa sababu watu wengine dhambi zao ziko dhahiri. Unaweza ukapeleka mkono, kumbe juu ya kichwa cha mtu kuna nyoka akakung'ata tu. Katika ulimwengu wa roho, usifanye haraka kuwekea watu wengine mikono. Mtu mwingine anatembea na kibuyu hapa, mtu mwingine hapa uona kiona ni kichwa, lakini sio kichwa.
Ni kitu kingine kabisa kiko hapa. Halo, unanisikia vizuri? Sasa kichwa cha mtu ama nywele za mtu zinaweza zikahisi ile nguvu. Ukisoma katika kitabu kile cha Timotheo utaona Mtume Paulo anamuonya Timotheo wakati anataka kumwacha, anakaribia mauti yake, anamwambia maneno haya. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari ule wa 22 anasema, usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine, ujilinde nafsi yako uwe safi. Kumbe kuwekea watu mikono kunaweza ukasababisha wewe ukaharibikiwa na usielewe. Ile niliwafundisha kila mtu. Unaona watu wengine anakimbia haraka, kanapenda tu kutoa mikono, habari za leo, huwezi kujua utakachokibeba. Si vizuri sana. Kwani umeombwa huo mkono? Tunawajua wapendwa wengine, speed speed, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujikuta unanyang'anywa kwa sababu nguvu za mtu huwa katika mikono yake pia. Mungu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kumbe nguvu hata ya huduma kwa watumishi iko wapi? Kwenye mikono. Ndio maana unashangaa na kuwekea mkono unaona mtu anaungua. Na kio mkono mtu anaungua. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ziko. Na nguvu za giza zinakaa kwenye mikono ya watu. Sasa kichwa kinabeba utukufu. Utukufu wa kishetani ama utukufu wa Mungu. Kichwa. Ndio maana unaweza ukafika mahali ukashangaa mtu, ukatembea njiani ama ukasimama mahali ukasikia mwili unakusisimka ama nywele zinaweza kukupa taarifa kwamba eneo lilopo hii site sio mahali pako, kuna kitu kingine hapo. Ama tunaingia kwenye maombi, wingu la Roho Mtakatifu linashuka. Sasa nguvu ikishuka ya Roho Mtakatifu huwa inagusa maeneo matatu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikishuka lile eneo huwa inagusa maeneo matatu. Kwanza, eneo la kwanza, angalia, Roho Mtakatifu akishuka mahali, wingu lake likishuka, anagusa maeneo matatu ya kwanza, kwa sababu macho yako ya damu na nyama yaoni. Angalia, cha kwanza, nywele zinakusisimama, zinakusimama, zinasisimka, mwili unasisimka. Angalia vitu ambavyo vinaguswa ni mwili, nywele, lakini ghafla mikono inatetemeka. Sijui kama umenielewa. Yaani mtu hajanena kwa lugha ama hawezi kuomba, hawezi kunena, lakini amekaa mahali anasikia mikono inaanza kutetemeka. Mara anaanza kusikia mwili unamsisimka. Mara akikaa hivi anasikia nywele zinasimama, zinasisimka. Kwa nini? Kwa sababu utukufu unaanzia kichwani. Mara unagonga kwenye mwili, kwa sababu mwili unahisi haraka. Ghafla mikono, sababu nguvu inakuwa kwenye mikono. Tashangaa mtu mikono inatetemeka tu, inatetemeka tu, inatetemeka tu. Hata kuizuia hawezi, inatetemeka tu, inatetemeka. Kwa sababu ya ule uwepo ulioko pale. Ile nguvu sasa inamlazimisha yule mtu ajiconnect katika zile nguvu. Lakini utashangaa mtu yule hawezi, anajitahidi ajizuie. Maana anahisi kitu kilichomvamia si cha kawaida. Anajitahidi kumwambia Roho Mtakatifu, mimi sitaki. Yaani sitaki, sitaki. Kwa hiyo anaanza kuhangaika. Sasa kwa sababu anapohangaika anasema sitaki, ile nguvu inahama, inamwacha na mia kwingine. Lakini Roho Mtakatifu akimkusudia inarudi tena. Anashangaa ghafla anasisimka, anashangaa ghafla anasisimka, lakini mara anakataa, anajitahidi kujizuia. Ile nguvu inaondoka, inarudi tena kwa kumlazimisha. Sio kama unanielewa vizuri. Ni kwa sababu nguvu inakuwa pale. Kichwa kwenye nywele, mwili pamoja na mikono. Hizi ni siri za kiroho. Ndio maana nikakwambia Mungu tunayeweka naye agano, macho yetu ya nje hayamuoni, ila tunaweza tukaona viashiria. Miili yetu hii inaweza ikahisi kabisa kwa haraka uwepo wa ulimwengu wa roho mahali uliko. Na ulimwengu wa roho una mambo mengi. Ukiwa mahali fulani, mwili utatambua haraka kuliko macho. Unasikia mwili wako na kusisimka. Katika ulimwengu wa roho iko spirit, iko pale.
Sasa kwa sababu hiyo unaweza ukapoteza, ukajitahidi kujikakamua uipotezee, lakini kumbe ile spirit ilikuwa mbaya ndio imekuingia hivyo. Ndio maana ukisikia hali kama ile na ukua kwenye maombi, ingia kwenye maombi ya vita haraka sana. Mimi sijui kama unanielewa. Kwa sababu ile spirit uliyokutana nayo haitakupita bure. Lazima kuna kitu kitapandikizwa. Adui anajua njia utakayopita. Na ndio maana unaambiwa kabla ya kutoka nyumbani, usijenge maisha ya kukalili. Shetani akisha kalili akajua, basi ujue atakupiga. Usifanye ulimwengu wa roho ukajulikana jinsi unavyotoka. Ndio maana ukaambiwa kabla ya kutoka kitandani, muombe Mungu, jikabidhi kwake, ili shetani asije akajua pito na njia yako. Si watu wengi sana wanawapiga adui upofu wakati wa asubuhi. Kuna mtu mwingine anajipanga kila siku akutane na wewe asubuhi. Yaani ana namna anavyokuvizia njiani asubuhi. Halo, unanisikia vizuri? Kwa nini? Kwa sababu ana kitu anachokiona wewe usichokiona. Kwa hiyo atajitahidi kila siku asubuhi akutane na wewe, awe wa kwanza kukusalimia. Atakuvizia apate sauti yako ya kwanza. Si watu wengi sana wako makini kwenye haya maeneo kabisa, na hasa Wakristo wa leo hawa ndio lugha ngumu iliko hapa. Sasa unaweza kujiuliza, kanisa la kwanza wale mitume kina Petro waliweza, waliwini. Makanisa yote yaliyofuata baadaye waliweza. Sasa hivi kinachoshindikana ni nini? Maarifa ni kitu gani kinashindikana? Kwa sababu maneno yako ya asubuhi, yale uliyoyasema asubuhi ama uliyoyawaza asubuhi, uliyoyatenda asubuhi, ndio yatakubeba siku nzima. Si kama unanielewa vizuri. Asubuhi umemsalimia nani? Sasa yule uliyemsalimia alichokibeba ndicho utakachokiishi siku nzima. Ikiwa ndani yake ana mikosi, kuna nguvu kwenye maneno. Ndio maana watu wengi walikuwa wanafundishwa salimia wazazi wako kwanza kabla ya chochote. Mimi sijui kama unaelewa vizuri. Kwamba ukiamka kitandani kitu cha kwanza salimia nani? Kuna nguvu kwenye salamu. Halo, unanisikia vizuri? Umeamkaje? Salama. Za kwako nzuri. Naaga ndo naenda kazini. Aha, Mungu akutangulie. Sasa hata ukikutana na aliyekuvizia hawezi kubadilisha neno la kwanza. Unanisikia vizuri? Hawezi kubadilisha. Sasa wa leo tunafanyaje? Unakurupuka, umelala na kisirani na mwenzako asubuhi, vipi kamanda? Safi safi, imeenda hiyo siku imetoka. Si ndio? Tayari unaenda kukwama mahali halafu hujui. Halo, mnanisikia vizuri? Neno lako la kwanza unaanzaga na nini? Achilia kusali. Achilia kusali. Kama nimesha sali. Amani unayoanza nayo asubuhi ndio itakayodumu mpaka kesho, mpaka jioni. Sasa asubuhi jitahidi kuwa na amani katika mlango wa nyumba yako. Unanielewa vizuri eh? Hata kama kuna faraka usibebe na usikubali kuibeba. Wewe jiepushe nayo, tamka maneno ya amani. Kwa sababu siku zote adui atatafuta kufanya kitu asubuhi kwa vyovyote vile, kwa sababu siku inabebwa na asubuhi. Nafikiri mnanielewa vizuri hapo. Mnanielewa vizuri? Manake ni mtoto lazima amfuate mama yake ama baba yake amwambie naomba uniombee naenda shule. Lile neno la mzazi Lina namna linavyofungua ufahamu. Sio mnakurupushana, ni shule, ni shule, amenuna. Kwa napenda kulala. Nakurupuka tu amenuna. Naona muandaa tu hivyo hivyo, haya kwa heri Hakuna kitu cha ufunguo umefungua ufahamu wake. Bado unasikia? Mnakurupushana na kwa ugomvi, nimechelewa bwana, nenda nenda. Lazima ujitahidi kufungua kibali cha mtoto asubuhi. Mzazi, ufungue kibali asubuhi. Kile unavyokifungua kinamsaidia asiugue, kinamsaidia asikwame. Kifungue asubuhi. Hata kama alikukwaza, we asubuhi muite hapo na umwambie, mwanangu, nakupenda, nimekusamehe katika jina la Yesu. Mungu akupe amani huko unakokwenda. Usipofanya hivyo, yule atakayemsalimia wa kwanza kama ana majini, zile roho zinaingia. Mimi sijui kama mnanielewa vizuri. Atakayemsalimia wa kwanza kama ana tabia za ajabu zinaingia, kwa sababu kuna nguvu inatembea kwa mtu wa kwanza anayekusemesha asubuhi. Halo, unasikia? Ndio maana utaona wenzetu zamani walikuwa, hata watu wa zamani au mpaka leo ziko familia. Asubuhi atakamata viatu vya mwanae ataviombea. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu nguvu ya Mungu kutembea kwenye miguu. Anavunja roho za mauti na maroho mengine. Anatamka maneno kwenye viatu vya mwanae. Ananyunyiza damu ya Yesu Kristo, roho ya kuzurura, roho ya ajali visije vikawemo. Anaachilia damu ya Yesu kwenye viatu, asije akawa na michezo mibaya, akaenda akavunjika shuleni. Ananena maneno kwenye viatu. Wazazi mnafanya hivyo leo? Hakuna. Akija tu amezurura huko, kaiba vitu vya watu, matusi yote. Unashindwa kuelewa kwamba wewe ndiye chanzo. Lazima ukamate viatu vyake, useme maneno. Achilia damu ya Yesu kwenye viatu. Mwambie Mungu, nafunga hii miguu isiende kuzurura wala isiende kwenye njia mbaya. Hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Bwana ongoza hatua za mtoto wangu, asije akajihusisha na makundi ya uharibifu na makundi mabaya. Kilichompeleka shuleni ni kusoma. Hii miguu naifunga kwenye elimu. Full stop. Amesikia ama hajasikia? Sema tu maneno haya. Ukiacha, oh. Hata anzia shuleni tu na nyumbani atageuka yeye ndo TV na katuni. Haleluya. Unasikia ninachosema? Kuna nguvu kwenye sauti ya kwanza inayomsemesha mtu. Shukrani ni Mungu ameniruhusu nikwambie kitu hiki. Unaelewa eh? Wazazi wa leo ni kumekucha, mwanangu mzima sawa. Akipata homa tunakimbiza kupeleka hospitali na tunazunguka hospitali. Kumbe shida haikuwa hospitali, shida ni mahali alikokwenda. Ni yule aliyemsemesha wa kwanza. Kuna kitu ameweka na ni cha kiroho. Shetani ameshakuingiza hasara ya gharama. Ametumia hicho kitu kuhakikisha kuna kitu anachukua kwako. Naona zani ni kusudi la Mungu. Ndio maana wengine wanawaambia kabla ya kwenda hospitali omba. Omba. Si kila kitu ni ugonjwa. Vitu vingine vinaweza ukachemka, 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 kumbe sio ugonjwa. Kuna kitu umekipata mahali. Na adui anakuvizia tu makusudi kwa sababu anajua huna maarifa. Bwana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu umekosa maarifa, adui naye atafanya anachokiweza. Sauti ya kwanza ina nguvu. Unamsalimiaga nani wa kwanza? Nani anapandikiza maneno yake ndani yako ya kwanza? Unatamkiwa maneno gani ya kwanza? Unaonyeshwa hali gani asubuhi ya kwanza? Hiyo hali unayoonyeshwa ndio utakayokwenda nayo siku nzima. Halo, unanisikia vizuri? Hauwezi kuishi nje na hapo. Hauwezi. Kwa sababu msingi wako wa siku ni neno la kwanza. Nafikiri unanisikia vizuri. Msingi wako wa siku ni lile neno la kwanza lililotamkwa. Sasa wewe umetamkiwa nini? Mwingine anaweza kusema nishasali tumemwombea. Hapana. Kiweza Hata kama ni mtoto kakukwaza, umelala na hasira, ukiamka asubuhi, achilia damu ya Yesu juu yake. Unaenda kuziba maneno ya waviziaji na waharibifu. Kwa kila wakileta maneno, unakuta kwenye sikio kuna nguvu ya maneno ya baraka yalishawahi. Kwa hiyo yanapanchi yale maneno mengine hayaingii. Lakini nyinyi mnaachilia tu. Mnaachilia. Akija darasani usema mwanangu hivi, hapana. Tabia, mnajua imani chanzo chake ni kusikia, sio? Sasa msingi wa mtu ni ile neno la kwanza analolisikia asubuhi. Wewe asubuhi unaongeaga na nani? Nani unamsalimia wa kwanza? Maroho alionayo ndio atakayotembea juu yako. Roho, unanisikia? Unanisikia? Yule mtu wako wa kwanza unayezungumza naye, neno la kwanza unalotamkiwa ni lipi? Achilia mbali kujiombea, kuna neno unalotamkiwa la kwanza. La kwanza ndilo neno msingi. Ni sawa ukiingia kwenye maombi wakati unamuuliza Mungu alafu ukasikia Mungu anakuambia beba sadaka shilingi 500 toa. Ukasikia sauti nyingine inakufuata, hiyo ni ndogo, beba 100,000. Hiyo inayokuambia 100,000 ni muongo, ni shetani. Ile sauti ya kwanza ya 500 iti ndio imebeba ufunguo kwako. Mimi sijui kama umenielewa vizuri. Ama ukasikia tu ndani yako sauti ya kwanza inakwambia beba 100,000 toa sadaka. Au sauti nyingine ikakwambia hiyo ni kubwa, kwa nini utoe? Toa shilingi 10,000. Huyu aliyekuja wa pili ni mharibifu. Ya kwanza ndio sauti ya kutii, sio ya pili. Sauti ya pili usiifuate. Ukiifuata ya pili umepotea. Sijui kama unaelewa vizuri. Ile hali unayoisikia mwanzo ndio hiyo hiyo, ng'ang'ana nayo. Ukifuata ya pili umekwisha. Umetoka kwenye mstari. Sauti inayosema ya mwanzo katika moyo wako, hiyo ukisikia, siku ukiacha umemwacha Bwana. Umemwacha Bwana. Kwa sababu sauti ya Bwana inapokuja na ya shetani inakuja kumtoa mtu kwenye kusudi, inakuweka kwenye mizani na ulinganifu, inaanza kukupima hapo. Na kwa kweli mara nyingi ni ngumu sana watu kutii sauti ya kwanza. Watu wengi wanatii sauti ya pili. Ile inayonena mara ya pili, hiyo ni mbaya sana. Ndio inayomtoa mtu kwenye kusudi. Halo, unasikia vizuri? Haleluya. Haleluya. Sasa nimekueleza kitu kidogo, naamini kimekusaidia. Naamini hicho kitu kimefanya nini? Mnaoacha tu mnaweka hapo. Usiache ukaweka hapo. Mungu tunayefanya naye agano hatumuoni, yuko katika roho. Lakini kuna viashiria vya ulimwengu wa roho tunaviona. Watu wanafanya agano na shetani. Nani amemuona shetani? Si mtu anamkuta mganga pale? Sikiliza, hakuna mganga anayemwakilisha Mungu, hayupo. Hata akikwambia mganga tumuombe Mungu, na shetani naye ni Mungu. Kwani Mungu ni nini? Mungu ni cheo. Mungu anaabudiwa katika jina. Ndiyo maana akaitwa Mungu Mwenyezi. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Mungu mwenye enzi ana majina yake. Mtu anaweza akatamka Mungu. Oji ni Mungu gani? Mungu ni nafasi ya utawala iliyopo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ya neno Mungu. Sasa kuna Mungu Mwenyezi na Mungu wa ulimwengu. Shetani, mnajua kwamba ndiye anayetawala ulimwengu. Ameudanganya na kuukamata ulimwengu, na ndiye anayeuratibu ulimwengu. Nafikiri unanielewa kidogo hapo. Kwa nini nasema maneno haya? Nilikwambia Mungu ni cheo. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 4:4, niliwahi kuambia hiyo. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, anasema Mungu wa dunia hii ambaye amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Kaambia utaona Mungu ameandikwa kwa herufi ndogo, Mungu wa dunia hii, lakini Mungu Mwenyezi ameandikwa kwa herufi kubwa, Mungu Mwenyezi. Mungu ni nafasi ya utawala iliyopo katika ulimwengu wa roho. Ana majina yake. Ndio utaona wanaitwa Mungu Mwenyezi, niko ambaye niko, Jehova. Na utaona mpaka na sentensi zake inamaanisha nini? Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova ile, El Shaddai, Adonai, majina yake karibu 99. Halo, unanisikia vizuri? Ndio maana tunaposali sala ya Baba yetu uliye mbinguni, anasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni, ndiyo yuko mbinguni, lakini tunatukuza yeye katika jina lake. Kwa sababu jina ndiyo utambulisho, ndio linalobeba hatima na ufalme na nguvu. Nikawafundisha mfano, unaweza ukampata kuna rais afu kuna uraisi. Uraisi ni cheo. Rais ni mtu aliyekaa kwenye cheo. Akishakuwa rais, rais manake ni mtu aliyevaa urais, anageuka kuwa rais. Ukishasema urais ni kiti kinachotawala taifa fulani. Kiti kinachotawala taifa fulani kikishaitwa urais. Akishakuwa rais ni mtu aliyekalia kiti kinachotawala nchi. Nafikiri naeleweka vizuri kidogo. Sasa Mungu tunayefanya naye maagano ni Mungu Mwenyezi ambaye yuko katika ulimwengu wa roho, lakini anavitawala vitu vyote katika ulimwengu wa mwili, ambao wewe upo, wanyama wapo, mimea ipo, vinavyoonekana na ambavyo havionekani. Huyo ndiye tunayefanya naye agano, ila kwa macho yako ya damu na nyama huwezi kumuona, ila unaweza kuhisi uwepo wake. Hapo umenielewa kidogo? Umenielewa kidogo? Na wale mnaokurupuka asubuhi, umeelewa kidogo? Halo, mnaokurupuka asubuhi, umeelewa kidogo? Mtaendelea kukurupuka? Mtaendelea kukurupuka? Bwana kutamkia neno kila siku asubuhi ni kale kaongo. Na wewe unabeba ile roho. Ndio wa kwanza anayekutamkia asubuhi. Na wewe ndio unaanza naye habari za asubuhi bwana. Fikiria, maana anayeanza na wewe asubuhi ni yule anayetakiwa kubariki. Yule wa asubuhi lazima akubariki. Ndio maana unaanza cha kwanza unaomba. Unamuomba Mungu upate baraka. Anayefuata ni yule anayekubariki. Ndio maana watu walikuwa wanasalimia wazazi, kwa sababu ndani ya wazazi kuna baraka. Kwa hiyo lazima mtoto amwambie mama yake naomba unibariki. Amwambie baba yake naomba unibariki. Asubuhi. Sauti ya kwanza iwe ya mzazi. Halo, umenisikia kidogo? Sasa wewe asubuhi, nani anayetamka neno la kwanza? Hapo. Sio kama unanisikiliza vizuri. Unanisikiliza vizuri? Ndani ya dada yako, ndani ya kaka yako hakuna baraka ya agano. Baraka ya agano iko ndani ya mzazi. Ni amri. Amri ya ngapi? Waheshimu baba yako na mama yako upate heri na miaka mingi duniani. Ni amri. Ni nini? Kwa Kwa hiyo ndani ya mzazi kuna baraka ya kiagano. Kuna baraka. Sasa lile neno la mzazi linayo nguvu ya kuifanya siku yako iwe njema. Halo, unasikia? Neno la mzazi linayo nguvu ya kuifanya siku yako iwe, lakini mzazi unamsalimia saa 4, saa 5. Si ndio? Ulishakurupuka huko na vyombo ulishaosha na chai ulishakunywa. Sijamsalimia mama yangu leo. Sijamsalimia baba yangu leo. Haleluya. Zamani ulikuwa unakuta watoto wanapangana kwenye foreign, wanasubiri wasalimie wazazi, wakitoka chumbani unakuta foreign. Haleluya. Swali linakuja. Wewe unadhani kwa nini? Kwa nini watu wanaenda kwa waganga, alafu akitoka naambiwa asisalimie mtu njiani? Kwa sababu anajua neno la kwanza litabadilisha hatima ya alichoambiwa na mganga. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi afike wapi? Afike wapi? Watu wanaenda kwenye usaili interview, wanakaa pale, unashangaa unamsalimia mtu asemi. Aliambiwa azungumzie wapi? Amenuna, amekuja kutafuta maisha. Kwa hiyo alichobeba humu ndani anakijua mwenyewe. Ile sauti ya mganga ndio inayotenda kazi, inatakiwa ikutane na wale wanaosimamia usaili. Wewe jifanye tu pale unajisemesha, heza saizi, mambo, unajiachilia tu. Mwenzako anaondoka anaenda mle hapo anatoka na hana sifa kuliko wewe, lakini unashangaa akapata kazi. Kwa sababu analizingatia lile neno la kwanza lina nguvu. Halo, mmesikia? Haleluya. Haleluya. Niwahi kukutana na mtu mmoja tunatoka Tegeta. Na kijana mmoja anaitwa Grigori. Stella nafikiri anamfahamu. Sasa amenipakia, akapita mahali anasema kuna mjomba wake yuko mahali inabidi tumchukue. Anafanya kazi bandarini. Kampakia kwenye gari. Alikuwa mahali. Sasa yule mjomba wake aliongea kama jana yake kwamba atampitia kwa sababu ananifuata mimi. Basi akanichukua kule Ununio. Tumefika pale Tegeta, tukamkuta yule mjomba akasimamisha gari. Yule Grigori. Yule mjomba mtu akapanda nyuma. Anamsalimia mjomba ajibu. Na mimi namsemesha hajibu. Mjomba unaenda wapi? Hamjibu. Sasa sijui wa kupanga madili amsemesha anakompeleka. Anaenda bandarini. Sasa atafanya nini? Nikamuuliza labda anaumwa. Sasa na Grigori naye akabaki anaangalia, asema labda mjomba akapata shida. Mjomba una tatizo gani? Hasemi. Anaendesha gari anamtazama kwenye kioo. Una tatizo gani? Hasemi. Basi tukafika mahali pale kona ya kwenda Kawe. Akasimama pale. Akaona sasa zimesimama pale, gari zimesimamisha taa. Basi akimuuliza mjomba vipi? Mjomba vipi? Hasemi. Na mimi nikaona ngoja nipotezee. Lakini tayari nguvu yangu ikaanza kuhisi huyu mtu sio bure, ana kitu amebeba. Na sasa ameambiwa asiseme. Basi taa zilivyoruhusu tukafika mpaka kwenye kituo cha daradara pale, kamgonga mgongoni, akasimamisha gari. Akamfanyia ampe kalamu. Akampa. Akaandika pale. Sasa kujua kama ndo anatamka hivyo. Maana maneno ni maandishi ama matamshi. Basi kakunja kono, anaenda kumbe anakokwenda alikuwa amesimamishwa kazi. Sasa Anatakiwa kwenda kujieleza. Kwa hiyo katoka kwa mganga na mjomba mtu hajui. Nataka kuonyesha maneno yalivyo na nguvu. Sasa alivyoandika, mimi nikamwambia Grigori, nikamwambia yeye, nikamwambia da, sikiliza bwana, mimi sikujui, lakini nimesikia wewe ni anko wake na kijana wangu Grigori. We kama umeandika, maana yake tayari umeshatamka. Kuandika ama kutamka ni sawa sawa. Hili neno linawakilisha yaliyoko moyoni. Kwa hiyo hapa umetamka. Kwa kama ni masharti ya mganga, brazo umeharibu. Na hata unakokwenda huko huendi kupata kitu. Yaani bora useme ili uombewe. Bora uendelee kuongea ili maana maandishi ni maneno. Ukiandika maneno maana yake ni maandishi ama matamshi. Sasa hapa blaza umeshaongea. Umeshaongea mahali unako kwenda. Yaani kama uliambiwa tu labda usifungue mdomo kufanya pap pap, lakini hapa tayari. Kweli tukaenda, mimi akanipeleka kunishusha, akampeleka anko wake. Nilifika kule akampigia, ameshatoka akampigia, bwana nipeleke, akampigia kwa simu, nipeleke kwa yule mtumishi aniombee. Naona aliyesema ni ya kweli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usipuuze maneno ya asubuhi ya kwanza. Kuna nguvu kubwa ndani yake. Na baraka ya kwanza ya asubuhi inatokana na watu waliobeba agano. Mzazi ana agano kiamri, awe wa kimwili ama awe wa kiroho. Sijui kama unaelewa vizuri. Lakini haimaanishi usiwasalimie watu ulionao. Sasa unaishi na watu utakataje kuwasalimia? Kama unaishi na mama yako mdogo kiroho, ni mama yako mzazi, anayo nafasi ya kukubariki kiagano. Ndiye amebeba dhamana yako, dhamana ya mzazi wake wako. Nafikiri naeleweka vizuri. Kama ni baba mdogo hivyo hivyo, akikunenea maneno mabaya kutoka inakuwa ngumu kidogo. Nimesikilizwa, nafikiri hapo nimeeleweka. Sasa jana wakati nakufundisha kuweka agano na Mungu, nilikufundisha agano ni nini. Agano ni patano au mapatano yanayohusisha pande mbili yakiwa na dhabihu kama udhihirisho wa agano na uthibitisho. Ndio maana kitu kinaitwa agano. Agano maana yake ni patano au mapatano yanayohusisha pande mbili yakiwa na dhabihu kama udhihirisho wa agano lenyewe na uthibitisho. Kwa hiyo agano linathibitishwa na sadaka, kafara. Nikisema sadaka na narudi kwenye upande wa pili ni kafara. Kafara au sadaka ndio inayothibitisha na kudhihirisha agano au patano la watu wawili. Sasa Mungu tunayeenda kuagana naye, kufanya agano naye, yuko katika roho. Sisi tuko mwilini. Kwa tunapokwenda na sadaka, na ndiyo maana sadaka iko katika ulimwengu wa roho. Sadaka haijawahi kuwa mwilini, haijalishi ni aina gani. Ikishakuwa sadaka kiroho, inageuka ni roho, inaenda rohoni. Ndio maana mtu anaiba sadaka, hutakaa ufanikiwe maisha yako yote, na kwanza unajikaanga, kwa sababu sadaka imebeba imani na matatizo ya watu. Sijui kama unanielewa. Sadaka imebeba imani na matatizo ya watu. Usije ukajidanganya. Itafika mahali unaweza ukaja ukawa kichaa. Kuna umri utafika utakuwa kichaa. Sadaka haijawahi kumwacha mtu salama. Mtu yoyote mwenye kuiba anaweza kaishi mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, lakini kitakachofuata atakuwa kichaa, kwa sababu ndani yake kuna imani za watu na matatizo ya watu. Usishawishike.
Kirahisi. Unaweza kuona mtu anatoa hapa, hata wewe mwenyewe ukitaka kuigusa lazima uombe kwanza, vinginevyo ni hatari nyingine hiyo. Halo, unasikia? Maandiko yanasema alaaniwe mtu yule atumiaye sadaka isivyo halali, aitumiaye isivyo halali, alaaniwe. Nguvu yake sio kidogo, ni hatari, ni moto. Na ndio maana ukiona mtu anaiba sadaka saa zingine usimseme, mwache. Baada ya miaka miaka utashangaa na kuwaje. Sasa ametaka mwenyewe. Sasa moto anauona alafu anajua kabisa huu moto, anafanya nini? Anaingiza mkono, unamfanyaje? Mwache. Alafu subiri. Anza kumhesabia. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ehe, vurugu zinaanza kidogo kidogo. Network inaanza kusheki. Alikuwa 4G inashuka 3G. Tumeshaenda kwenye 5G eh? Tuko kwenye 5G sasa hizi. Simu zinasoma 5G, mimi sijui ya kwako. Inashuka 4G. 4G, 3G, 2G. Hapo sasa inaanza kulodi we. Inazunguka mpaka tule kifurushi chote kinafanya nini? Kinaisha. Maana kanazunguka tu, hakuna kinachosoma pale. Alafu ikitoka hapo no service. Tumeeleweka hapo. Haleluya. Sasa sadaka ikishakuwa sadaka manake ni kafara, inakuwa katika ulimwengu wa roho. Maana mtoaji anaambatanisha imani katika kutoa. Ile imani inakuwa katika roho. Kwa kile kitu kinabebwa rohoni, kinageuka ni cha kiroho. Nafikiri unanisikia vizuri hapo. Ndio maana utaona katika Zaburi ya 50 ambayo nimetaja jana, mstari ule wa 5, utaona Mungu anasema nifanyeje? Zaburi ya 50 ule mstari wa 5 niliutaja jana hapa na tukausoma. Ndio ilikuwa kama mstari nataka nikuonyeshe agano lilivyo. Zaburi ya 50 mstari ule wa 5. Ngoja tu ninukuu pamoja ili asiyekuwepo ajue tulikotokea. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Kumbe mtu anafanya agano na Mungu kwa kafara, yani sadaka. Kadhalika unachokiona kwa Mungu, kwa shetani, shetani anakopi na kupesti. Ili mtu afanye agano na shetani, naye ni lazima atoe nini? Sadaka, yani kafara. Agano linakuwa hai likiwa na kafara na sadaka. Kama likikosa sadaka, maana yake hilo sio agano. Lazima agano liwe na kitu, yani sadaka, kafara. Haleluya. Ni vitu vya muhimu sana hivyo vijue. Kwa hiyo agano linaendelea kuwa na nguvu. Yule ambaye amefanya agano, anafanya agano mtu mmoja, lakini yule aliyefanya agano atasababisha kizazi chote ama jamii yake yote ipite kwenye kitu alichokifanya. Kama ile jamii haijawahi kupata mtu aliyefanya agano, ni mtu mmoja ameenda akafanya, watu wote, jamii yake yote itaishi sawa sawa na matakwa ya ile agano ambalo mtu mmoja amefanya nini? Ameliingia. Ametoa sadaka kwa ajili yake, amejiunganisha mwenyewe kwenye lile agano mwenyewe, lakini ukumbuke damu yake imeunganishwa na watu wengine, yani ndugu. Naomba unisikilize vizuri. Hapa ulipo wewe, kama unao ndugu, damu ulionayo wewe inasoma mpaka kwa baba yako mdogo. Unalielewa hili? Kwa sababu ni kinasaba hiki kimoja. Kwa baba yako mdogo anaweza kaingia kwenye agano ambalo litatabisha ukoo mzima. Ukoo mzima.
Kwa nini? Kwa sababu damu alionayo yeye ndiyo damu alionayo wewe, ndio damu alionayo kaka yako, ndio damu. Nakupa huu mfano uelewe. Ukienda kupima vipimo vya nasaba ya DNA, akaenda baba yako mdogo, akaenda na mama yako, 80% itasoma damu ya nani? Unadhani kwa nini? Sio mama yako. Haleluya. Kwa nini sio ya mama yako inasoma ya baba yako mdogo? Kwa hiyo baba yako mdogo anaweza akaishtaki damu yako, kwa sababu damu yako na yeye ni damu hii. Ndio maana maandiko yanasema usijifiche na ndugu uliye na damu moja naye. Usijifiche. Mnajua kujificha? Kushindwa kumsaidia mtu ambaye una damu moja naye. Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Usifanye nini? Usijifiche. Sasa mtu mmoja anaenda anafanya maagano na miungu, ile miungu inaridhia damu yake. Ukumbuke, nguvu yoyote ya miungu ama nguvu ya Mungu iko katika damu. Sikiliza, nguvu ya Mungu iko katika damu ya Yesu Kristo. Naelewa hivyo? Nguvu ya Mungu iko katika damu ya Yesu Kristo. Kupitia damu ya Yesu Kristo Mungu aliachilia ukombozi ndani ya ile damu. Sasa na miungu ni hivyo hivyo. Nguvu ya miungu iko katika damu ya mtu aliyefanya agano nayo. Kwa hiyo kama ni damu ya baba mdogo au damu ya baba yako ama babu yako, hiyo damu itasababisha damu nzima za ukoo mzima kuishi kwenye matakwa ya agano na miungu. Hakuna namna ambavyo utachomoka kirahisi. Ni lazima apatikane mtu ambaye amebeba agano na Mungu aingilie kati. Vinginevyo kuna shida. Kuna shida. Na ndio maana nikakwambia mtu anapomkiri Yesu Kristo na kumpokea, cha kwanza Bwana anachofanya, nilikwambia kitu cha kwanza kwamba Bwana ana invest nguvu zake ndani ya mtu, anaweka roho yake ili amsaidie huyu mtu kwenda kuanza kutatua hayo matatizo. Kwa sababu kama utatatua hayo matatizo, uwe na uhakika utarudi nyuma. Sauli alipata nafasi ya kuwa mfalme wa Israeli, lakini Sauli alitokana na jamii na familia iliyokuwa inaamini uganga. Alipopata nafasi ya kuwa mfalme, na Samueli alimpenda sana yeye, cha kwanza akasema waganga wote katika nchi wauawe na wachawi. Akaanza kujulikana mganga yuko wapi na mchawi, akawa anawaua, anawaua, anawaua. Akazani ndio litakalomsaidia yeye asije akaenda kwa waganga. Mbali na kuwa mfalme wa Israeli, kifo chake kilitokana na kwenda, mwisho wake alienda kwa mganga. Yeye mwenyewe alirudi. Damu yake iliendelea kubanwa, damu yake iliendelea kushtakiwa. Unanisikia vizuri hapo? Sasa jana nilisoma vitabu hapo, nikakusomea na kitabu cha Mathayo. Yesu anachojaribu kutusaidia kwa wale wanaosema haya ni ya Agano la Kale. Katika Injili ya Mathayo mnakumbuka sura ya 5 mstari wa 17 hadi 26. Tulisoma jana, sio? Ambako Yesu anasema mimi sikuja kutengua agano la kale. Sikuja kutengua. Kwa hiyo kama mnadhani nilikuja kutengua, sikuja kufanya hiyo kazi. Mimi nimekuja kutimiliza, yani kuliboresha. Anasema mbingu zitapita, lakini yadi hata moja ya Torati haitafanya nini? Haitaondoka. Tena yeye akakaza zaidi hukumu. Yaani hukumu ya Agano Jipya imekuwa ni kali zaidi kuliko agano. Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Haleluya. Agano linaendelea kuwa hai kwa sababu kuna damu za watu. Ndiyo maana baba akifa, baba mdogo akifa aliyefanya agano, agano linaendelea kuishi kwa sababu damu ile inaendelea kuishi. Unayo wewe, anayo kaka, anayo dada. Agano linaendelea kuishi. Agano halifi. Sitarudi sana kwenye mambo ya jana, lakini jana nilikukumbusha kwamba agano lina tabia ya kufuatilia wahusika. Kwa nini? Kwa sababu damu zinaendelea kuwepo kuishi.
Babu yako alianzisha ukoo alishakufa, lakini damu yake mpaka leo inaishi, maana wewe upo. Alo, unanisikia vizuri? Damu yake inaishi, ndio maana wewe upo. Kinasaba kijafa kinaendelea. Wewe nikueleze, kuna watu wengine wazazi, mababu na mababu na mabibi walizaliwa Marekani, lakini anaweza akachukuliwa mtu akapimwa kinasaba akajulikana ni wa Nigeria, ni wa South Africa, ni wa Tanzania. Unaelewa kitu hicho? Kinasaba cha damu ya hapa inajulikana kiroho. Halo, unanisikia vizuri? Inajulikana. Na wakajua huyu alitokana na nini? Nasaba ya damu yako inajulikana rohoni na hata mwilini ikitafuta. Kwa hiyo haijalishi mababu walishakufa miaka mingapi, 300, mia ngapi imepita huko, lakini kwa sababu unaishi bado ile nguvu inaendelea kutembea, agano lao linaendelea kuishi. Kwa nini? Soma katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 9. Kwa usije ukababaika na kifo, usije ukababaika hata mara moja na kifo, kwamba kwa sababu fulani alishakufa basi naamini kila kitu kimeisha. No. No. Na watu wengine mnasumbua. Hii niite usumbufu, kwa sababu ukipigiwa simu usipopokea usitegemee tena utapigiwa tena, sababu inabidi watu wengine watoke. Usipokuwa kwenye site hiyo inakuwa imetoka. Yaani kuharibia wengine ambao hawawezi kupokea tena, inakuwa ni kazi ngumu sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 9. Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 hadi 17. Tumeiona? Angalia inavyosema Waebrania sura ya 9 mstari wa 16 hadi 17. Anasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Tuko pamoja? Mstari wa 17. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa lina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Sasa angalia maneno haya, nakwambia nini? Agano la urithi lilipo, mtu anafanya agano na Mungu ama anafanya agano na miungu. Miungu haifi, Mungu hafi. Unaelewa kitu hicho? Mungu hafi. Yeye ni baba wa milele, sio? Miungu haifi. Nani alikwambia roho inakufa? Roho, miungu haifi, inaendelea kuwepo kwa sababu yenyewe iko katika ulimwengu gani? Wa roho. Kinachokufa ni kile kilicho katika ulimwengu wa mwili. Hicho ndicho kinachokufa. Sasa kama kuna mtu amefanya agano na miungu, ujue hilo agano ni la kurithi, litaendelea kutembea kwa wanaoishi. Ila aliyelifanya lile agano ni mwanadamu aliye mwilini, kwa hiyo atakufa. Na kama akifa, agano halitakufa kwa sababu miungu aliyoingia nayo agano haifi. Kwa ile miungu italihamisha lile agano, itapeleka kwa yule anayeishi tena. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Na Mungu ni hivyo hivyo. Ibrahim anafanya agano na Mungu, Ibrahim yuko mwilini, alafu Ibrahim anakufa. Ibrahim alipokufa, agano likahama, likamfuata Isaka. Isaka alipokufa, agano likahama, likamfuata Yakobo. Yakobo alipokufa, agano likahama, likamfuata Yusufu. Yusufu alipokufa, agano likahama, likamfuata Efraimu. Metoka hapo likawafuata kina Musa. Nafikiri unaelewa vizuri hapo. Agano halifi. Nafikiri naeleweka vizuri sasa. Agano halifi. Sasa katika ulimwengu wa roho anasema kifo, ikiwa aliyefanya lile agano yuko hai, haliwatesi wengine wala haliwasumbui, yeye anakuwa anahangaika nalo. Lakini akifa linakuwa na nguvu ya kusambaa kwa wengi, kwa sababu linakuwa na warisi wengi. Akiwa mwenyewe yeye aliyelifanya yuko peke yake, halisambai, maana analo mwenyewe. Na kwa hiyo ile nguvu ya Mungu inaposhuka Inashuka kwa huyo mtu mmoja. Yeye ndiye anayekuwa anawafikishia wengine ile mibaraka. Kama ni miungu, yeye ndiye anakuwa amebeba matatizo peke yake, kwa sababu anajua na namna ya kulitunza. Siku akifa hakuna anayejua hiyo siri. Nashangaa huyu anaumwa kifua, huyu anaumwa kifua, huyu anaumwa kifua, huyu anaumwa kifua, huyu anaumwa mgongo, huyu anaumwa kifua. Shida ni nini? Hakuna tena anayelitunza lile agano. Limesambaa. Limefanya nini? Limesambaa. Na kwa sababu limesambaa, linaendelea kuwatesa watu wanaoishi. Miungu ile haifi, inaendelea kusimamia ile damu. Generation nzima inapita kwenye matatizo kwa sababu miungu ipo. Na miungu haizeeki, kwa taarifa yako. Bado unanisikia vizuri? Eh? Sio kwamba ukifa eti utaenda mbinguni utakuwa kijana. Kule mbinguni kuna wazee wale wenye uhai wanne, mnawajua? Bwana alisema watakufa katika uzee mwema. Haleluya. Lakini hawashiki mikongojo. Halo, unanisikia vizuri? Haleluya. Haleluya. Ndio maana tajiri alimfahamu Lazaro, walifahamiana katika hali ile ile. Sio? Hawamjui. Kwenye kiama kula hakuna kuoa wala kuolewa. Sio kasema eti tukikutana kule nitakutana na mwenzangu. Hakuna. Hiyo hali inatoweka. Sio kama unaelewa vizuri. Bwana ametuambia hiyo hali inafanya nini? Maisha duniani ndio tumepewa hiyo, lakini baada ya hapo labda mpaka tukirudi katika nchi mpya na mbingu. Maana sema kutakuja nchi mpya na mbingu. Alo, umesikia vizuri? Kwa hiyo sio kasema mwenzangu mpaka hela. We. Kule ni kuimba na kufurahi. Wala hata mawazo hayo, mawazo hayo, maana mji unaenda kuanzishia wapi sasa? Haleluya. Haleluya. Si kama ni hivyo Bwana angelituambia. Anasema yote niliyoona kwa Baba nimefanya nini? Nimewaambieni. Ama msomaji Injili ya Yohana? Oh. Haleluya. Sasa kama umefanya maagano na miungu katika ulimwengu wa roho, ukifa, anasema kifo kina nguvu ya kulihamisha agano kuwafuata wanaoishi. Sasa utaanza kuona watu wanateseka. Kama mtu alikuwa amefanya agano la uganga alafu akafa, utaona vijukuu vitukuu, roho ya uganga inawaandama, shida zinaanza, matatizo yanaanza, kuna vitu vinaanza, magonjwa yasiyoeleweka, na mwingine analala anaota dawa. Haleluya. Anaota amechimba dawa mahali ameitwanga, alafu anakunywa au anampa mtu anapona. Roho zile zinaanza kufanya nini? Kujifunua katika ndoto, katika ndoto, katika ndoto, katika ndoto, katika ndoto. Na ukiona inafika mahali hawawezi kuyapa kitu, watu wanaanza kufa ovyo ovyo kwenye familia. Kila akiugua ugonjwa wa kawaida kafa, ugonjwa wa kawaida kafa, ugonjwa wa kawaida kafa. Kwa mwaka utashangaa kuna mwaka wanazika tarehe baada ya tarehe, na watu wanajua ikifika tarehe fulani kwenye hii familia kuna mtu anaondoka. Watu wanakaa attention, nani ataondoka? Si ziko familia za hivyo? Usifikiri ninavyokuambia ni vitu vya vipo. Unafika mwaka wanakuambia mwezi fulani, I say kwetu ukivuka, haya Mungu katusaidia. Wanakaa wanaviziana hapa, nani atachomoka? Utaona ukifika watu wanaanza kusheki afya, maana wote wanashtuka, woga unawaingia. Ndio mwezi wa 5 huu sasa. Hey. Sijui nani. Haleluya. Ni nini kinachowasumbua? Lile agano kila mwaka au kila baada ya mwezi linavuna likiwa na damu. Likiamua linaweza likawasaulisha, wacha niwapumbaze kidogo, likachukua mwezi unaofuata. Nyinyi mmekariri mwezi? Linasema subiri. So wamekariri mwezi, wapambane na mimi, waende kwenye maombi.
Sasa mimi nabadilisha formula, mnabaki mnashirikia, asante Mungu tumevuka mwezi. Utashangaa mwezi wa sita kimya. Kumbe hamjajua agano linafungwa kwenye majira na muda, linakaa ndani ya muda, na adui anaweza akakusaulisha ukazani hayupo, kumbe agano lina nguvu. Sasa inategemea aliyefanya agano lile alifanya na kitu gani, na yule muombaji anamwendea Mungu na kitu gani ili aweze kutengua, kwa sababu agano linatenguliwa na agano. Kama hakuna agano, huwezi kutengua agano lingine. Agano linaharibiwa na agano. Sio vitu vya kawaida vinaweza vikaharibu agano, no. Ziko familia, ukioa kwenye familia ile watu wanakufa. Agano linasubiri tu watu waoe ama waolewe. Lazima watu wanaooa mule watabaki tu wanawake, wanaume wote watakufa. Wanaooa mule anakuambia amebaki peke yake. Ni vitu vipo vya rohoni. Na sasa mtu mwingine anaweza asivifuatilie. Ndio maana jana nikakwambia, ngoja nikupe mfano hapa. Ngoja nikupe mfano. Agano lina tabia kufuatilia. Sasa hapo ninazungumza kwa namna ya kawaida, lakini kuna maagano mengine. Nikwambie, agano lina tabia kumfuatilia aliye kwenye agano. Mfano, Ibrahim alipokufa. Ibrahim alimbariki nani? Isaka. Sio Ishmael. Isaka. Agano lilibidi liende kwa Isaka. Halo, unanisikia hapo? Haleluya. Nataka tuone vizuri. Pengine utajifunza kitu. Angalia Mwanzo sura 25 mstari wa 5. Mwanzo sura 25 mstari wa 5. Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Ibrahim akampa Isaka vyote alivyokuwa navyo akampa. Kwa nini? Kwa sababu Isaka, nimekwambia agano linafuatilia muhusika. Lina tabia kufuatilia, lina tabia kufuatilia muhusika. Sasa sitaki kuongea kama yule jamaa aliyeongea wakati Premio imeingia kwenye lori ya Arusha. Si mmemwona anavyoongea mtandaoni eh? Haleluya. Anavyoongea. Sasa na mimi nataka niongee kwa lugha yetu hii uielewe. Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Ibrahim alikuwa na watoto wengine. Ukisoma mstari wa 6, lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Ibrahim akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanaye. Wengine wote aliwapa zawadi, watoto wake wengine wa masuria, lakini Isaka ndiye aliyebeba ule mfumo wa kiagano. Utaangalia hata Ishmaeli alivyombariki. Na hata watoto wa Ishmaeli wamewekwa chini huko. Mstari wa 13 utaona wana wa Ishmaeli, majina yao na vizazi vyao. Sitaki kusoma hiyo, lakini nataka nikusomee mstari wa 11. Baada ya Ibrahim kumbariki Isaka. Sasa angalia Ibrahim anaenda kufa. Kwa sababu Ishmaeli alikufa mapema kabla ya Isaka. Aro, unanisikia vizuri? Ishmaeli alikufa ana miaka 137. Katika Mwanzo hiyo 25 mstari wa 17. Simsemi Ishmaeli hapa. Namzungumza mtu mwingine anaitwa Isaka. Angalia sasa Ibrahim anakufa. Agano lina tabia ya kumfuatilia muhusika aliyekusudiwa. Sasa hapa anasema ikawa baada ya kufa kwake Ibrahim, mstari wa 11. Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahim, Mungu akambariki Isaka mwanawe. Angalia, Mungu akambariki Isaka mwanawe. Naye Isaka akakaa karibu na Beer-lahai. Angalia, Mungu akambariki Isaka. Lakini huku juu mstari wa 5 anasema Ibrahim akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
Sasa angalia baraka inayotamkwa hapa ni tofauti na ile baba aliyompa. Baba amempa miliki zote, mstari wa 5. Yaani amempa mali yake yote. Watoto wengine amewapa zawadi tu kwa sababu ni watoto wake. Lakini angalia zawadi ya baba, yani ya Ibrahim kwa Isaka haikutosha. Mungu akaja katika ulimwengu wa roho. Yaani agano linatoka katika ulimwengu wa roho linakuja kutua kwa nani? Isaka. Nguvu ya Mungu inashuka juu ya Isaka. Maandiko yanasema Mungu akambariki Isaka. Isaka tayari alishabeba mali za baba yake, lakini kuna baraka ya roho inakuja. Kile cha ulimwengu wa roho kilichokuwa ndani ya Ibrahim inabidi kiingie ndani ya nani? Nafikiri unanielewa vizuri hapo. Kilichokuwa ndani ya Ibrahim kinashuka ndani ya Isaka. Sasa angalia kitu gani kinashuka ndani ya Isaka. Vyote vilivyokuwa ndani ya Ibrahim vinakuja ndani ya nani? Isaka. Yaani maisha ya Ibrahim, mienendo ya Ibrahim, mahangaiko ya Ibrahim, njia za Ibrahim, tabia ya ibada aliyokuwa nayo Ibrahim inaenda kuhamia ndani ya nani? Isaka. Hata kama kulikuwa na mikwamo, hata kama kulikuwa na tabu yoyote, vyote vinahamishwa kiroho na mauti. Mauti ya baba inahamisha. Agano linahama, linamfuata Isaka anayeishi. Ibrahim kafa. Agano lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Waibrania 9:17 tuliyosoma. Agano lina nguvu panapotukia kifo cha mtu aliyelifanya. Agano halina nguvu kama aliyelifanya yuko hai. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Isaka angekuwa na nguvu za kiroho wakati Ibrahim yupo. Halo, nafikiri unanielewa vizuri hapo. Hakuna namna ambavyo Isaka angeteseka wakati baba yupo. Kwa nini? Kwa sababu hizo nguvu zote zilikuwa zimetunzwa ndani ya baba. Sasa baba amekufa. Matatizo ya baba, baraka za baba, kila kitu cha kiroho, sizungumzi vya mwilini, vyote anavyo, vinahamia ndani ya Isaka. Tunaanza kuangalia cha kwanza kinachojifunua cha kiagano, njaa. Cha kwanza cha kiagano kilichokuwa ndani ya Ibrahim, alichokutana nacho Ibrahim cha kwanza wakati anaanza maisha ya agano, ilikuwa ni njaa. Anaanza nayo Isaka. Wapi? Ukifungua katika Mwanzo sura ya 12. Haleluya. Sasa unaweza ukawa hapa hujaelewa, kumbe unaishi kwenye maisha ya watu wengine kabisa. Kuna maagano yanatembea na unasema nimeokoka, ninaye Yesu, lakini kuna vitu kwako tofauti kabisa. Mwanzo 12. Hiki ni cha kwanza kinaenda kumfuata Isaka, lakini hapa kiko kwa baba. Kilianza na baba yake. Mwanzo sura ya 12 na kufunulia kidogo tu hapo. Mstari wa 10. Mstari wa 10 hadi mstari wa 12. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Mstari wa 13. Tafadhali useme nafsi yangu, tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu ishi kwa ajili yako. Njaa ilianza na Ibrahim. Hapa Ibrahim alikuwa ametoka kuitwa. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Mungu ndo alikuwa amemuita Ibrahim. Alimuita kiagano, kianzia mstari wa kwanza. Sasa wakati Ibrahim anatembea, cha kwanza akakutana na njaa kwenye lile agano. Katika njaa akatumia uongo ili aishi. Akamwambia mke wake, we ni mzuri, tunaenda kuponea Misri, kuna chakula. Lakini tukiwa tufika kule, wewe ni mzuri. Wakijua ni mke wangu wataniua. Sasa tuseme wewe ni dada yangu. Tukifika kule, wewe ni ndugu yangu. Ukiolewa sawa, ili mradi mimi niishi. Unaelewa picha hiyo sasa? Maisha matamu, sio? Maisha asikudanganye mtu. Akitokea simba hizi nyavu unapita.
Huu ukuta mdogo tunaosema hapa wazee, huu ukuta. Haleluya. Unaweza ukashangaa Bi Christina yuko juu ya mnazi. Mnajiuliza amefikaje na ametinga gauni hili. Lakini ndio kashaning'inia hapo. Kuishi ni utamu. Wote tutakufa lakini kuishi ni haleluya. Sasa na huyu akafika mahali akasema wewe ni dada ili mimi niishi. Sasa kamsome Isaka. Baba amekufa, Mwanzo 25 mstari wa 11 tunaona baba amekufa na Mungu anambariki. Sasa ukienda Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza, na jambo hili halikuishia mara moja. Ibrahim alimkana mke wake mara mbili, mara mbili, anamuita dada. Sijui kama unaelewa vizuri. Sasa wakina dada wa leo wanashangaa eti mwanaume akudanganya huyu ni dada yangu. Wanaume wana michepuko yao, wanakuambia huyu ni dada. Anamdanganya mchepuko wake. Huyu uliyeniona naye ni nani? Kumbe ni nani? Mkewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ama mbona nimeona mpaka mtoto mnafanana? Ambia wewe, huyu mtoto wa kaka yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na dada kanabaki eti kweli umeliwa. Sasa ukienda Mwanzo sura ya 26 mstari wa kwanza, Isaka akabarikiwa. Maandiko yanasema kawa njaa. Angalia sasa, baraka ya kwanza agano, baraka ya agano unayokutana nayo ya kwanza, njaa inamtokea na Isaka. Wakati akiwa na baba miaka karibu 70 na kitu 80 ambayo alikuwa nayo Isaka, wakati baba anakufa. Nataka nikwambie Isaka alikuwa ameshakuwa mkubwa, kwa sababu mkewe alizaa mtoto. Alipomuoa walikaa miaka 20. Rebeka hajazaa mtoto, maana alikuwa tasa naye. Miaka 20 kwenye ndoa. Sasa hivi mkikaa miaka 4 hujapata mtoto, Kiswahili kinaanza, si ndio? Haleluya. Lugha zinapanda. Nasikia Baraka anasema hapa hapana. Nimeshusha maombi, nimenena kwa lugha, sielewi kitu hapa. Nimekunywa maji ya wahubiri huko na mafuta hakuna. Hapa lazima anifai. Na mama mkwe naye masikio yanafanya nini? Anasimama na mdomo unakuwa kama kambare. Huyu lazima afanye nini? Hatufai huyu. Miaka 20 hana mtoto. Sasa Isaka ni mtu mzima. Cha kwanza anakutana na njaa. Ukisoma Mwanzo 26 mstari wa kwanza. Sema ikawa njaa, mbali na ile njaa ya kwanza ya Ibrahim. Isaka akataka naye aende Misri kwa sababu baba yake alienda Misri. Mungu akaingilia kati kwa ugomvi, akasema usiende, nenda kwa Mereki. Mungu akaingilia kati akazuia. Sababu na akili ya Isaka ukisoma hapa alitaka kwenda wapi? Ukisoma huo mstari utaona. Na wa pili alitaka kwenda Misri, Mungu akamwambia usiende. Na maandiko yanasema njaa, mbali na ile njaa ya kwanza Ibrahim, inahusishwa na Ibrahim aliyekufa. Manake ilikuwa ni swala liko ndani ya agano. Kama ingekuwa ni ya kawaida Ibrahim asingetajwa kwa sababu ameshakufa. Alo, unanisikia vizuri? Kwa sababu ameshakufa. Ibrahim asingetajwa mahali pale, usijidanganye. Ametajwa Ibrahim sababu hiki kilikuwa ni kitu cha kiagano. Lakini ukienda mstari wa 7 anaruka. Mstari wa 7 mmeuona? Ukienda mstari wa 7 naye akasema mkewe ni dada yake. Kama alivyosema nani? Baba yake. Na baba hayupo. Na baba alikisema ataja mzaa Isaka. Alishamkataa mke wake mara ngapi? Anasema ni nani? Sasa naye kijana huyu kinachompeleka mpaka kumkataa mke wake ni nini? Njaa. Anasema naye ni dada. Anarudia kile kile. Kwa nini? Kwa sababu nacho kiko ndani ya agano, kinafuatilia.
Sijui kama unaelewa. Kitu cha kiagano hakiachi kufuatilia. Kama ni ugonjwa utafuatilia, kama ni mikosi itafuatilia, kama ni mauti itafuatilia. Inategemea ni kitu gani kiko ndani ya agano na kinafuatilia muhusika. Alo, unanisikia vizuri hapo? Usije ukafikiri ni vitu rahisi. Ndio maana tunaona watu wengi wako kwenye maombi kila siku wa maombi, lakini unashangaa ana vifungo 900 kidogo. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu hajajua namna ya hajawahi kuingia kwenye agano na Mungu. Kuna kusali kawaida, kuna kusali kiagano. Alo, unanisikia vizuri? Ndio maana utakuta watu wengi wanajihesabia haki. Watu wengine wanakuambia mimi na urokole wa miaka 20, miaka 50. Lakini afanani na kila anacho sema. Hata Mungu mwenyewe hajamjua vizuri. Kwa sababu neema ya Mungu haiko kwenye umri wa miaka ya wokovu. Iko kwenye matokeo ya wokovu. Alo, unasikia vizuri? Matokeo ya swala la kiagano linafuatilia. Haliwezi kunyamaza kwa sababu agano katika ulimwengu wa roho linasimamiwa na Mungu ama miungu. Huyu aliyekufa ameondoka, lakini damu yake imebanwa na miungu, inaendelea kudai kizazi. Kwa hiyo kama ni magonjwa italeta, kama ni mauti italeta, kama ni mikosi italeta, kama ni laana italeta, kama ni kutokuishi katika familia italeta. Haiwezi kunyamaza, itaendelea. Unanisikia vizuri nafikiri? Na wengine vichaa, kuchanganyikiwa kwenye familia ni vitu vya kiagano. Agano likamfuatilia Isaka, halikunyamaza, likaendelea kumvizia. Ndio maana ukisoma maandiko utaelewa vizuri zaidi. Kwa kitu kilicho ndani ya agano lazima kitasafiri. Mfano mwingine mnaelewa. Sasa nikileta kwenye mfano wa mahusiano tu. Alizaliwa na mama tasa, si ndio? Alizaliwa na mama tasa. Lakini huyu mama tasa aliyezaa akamzaa Isaka. Isaka akamuoa Rebeka. Rebeka ambaye kwao kuna uzazi. Rebeka naye akawa nani?
Tasa.
Akawa nani? Rebeka akawa tasa. Ule utasa wa Rebeka haukuwa wa kwao na Rebeka. Rebeka aliupata ndani ya mwanaume wake Isaka. Shida ya tumbo lake ikafungwa. Hakuelewa kilichofunga tumbo lake. Kwa sababu ndani ya mtu wako kuna kitu cha kwao kinachoweza ukaambukizwa, cha kiroho, cha kiagano, kinaweza kikaambukizwa kwako. Na ukashangaa umekuwa na tabia ambayo hukuwa nayo. Umekuwa na hali ambayo hukuwa nayo. Nafikiri unanielewa ninachofundisha. Unaweza ukawa na mtu katika mahusiano ama ukamwacha, lakini kwa sababu ameshakuwa kwenye agano, umeshakuwa kwenye agano naye, unajikuta ufanikiwi ama unajikuta unashuka. Unasema unajuaje? Nakwambia hivi, mahusiano ya watu wawili yanakuwa hai kwa sababu ya sadaka. Unanielewa? Watu hawezi kuwa wawili wasipeane chochote. Kile mnachopeana ndiyo dhabihu. Nafikiri mnanielewa vizuri. Anaweza akakupa fedha, anaweza akakupa zawadi yoyote, amekupa kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho kinachotafutwa ni ile sababu. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Ile nini? Sababu. Amekupa kama dada ama amekupa kama mtu wako. Katika ulimwengu wa roho akikupa kitu kama mtu wake katika ulimwengu wa roho, maana yake anakikonekti kwenye nafsi yako kupitia mahusiano. Nafikiri unaelewa vizuri hapo. Kwa hiyo damu yako, maisha yako ni halali kupokea vyovyote alivyo navyo ndani ya mwili wake. Kwa hiyo vinasafiri, vinaingia ndani yako. Vina mambo mawili, aidha vikusaidie kufanikiwa ama vikurudishe nyuma. Anaweza ka move on akatoka ndani yako Kwenye maisha yako, lakini agano lake likaendelea kuishi. Mnakumbuka ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18, anaposema ikimbieni zinaa, sio ikimbieni, kwamba ukisikia ikimbieni zinaa. Kila afanyaye dhambi huifanya nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa ni ndani ya wapi? Ndani ya wapi? Mwili wake. Kwa hiyo manake ile damu ya yule mtu inapokea damu ya mwingine. Kwa kama damu ile ina maagano mengine, inakuja kuyaweka ndani ya huyo mtu. Sasa huyo mtu anajikuta kwenye mkwamo asiyouelewa. Mfano mwingine, someni Samsoni. Samsoni mnaziri wa Mungu alianza mahusiano na mwanamke Mfilisti, akalala naye, akawafuata wazazi wake, anawalazimisha nipatie nimuoe, tena anawalazimisha. Waamuzi sura ya 14, kama unasoma utasoma tu kuanzia mstari ule wa 4. Anawalazimisha wazazi wake. Wa kwanza ukianzia mstari wa kwanza ule mpaka wa 4, anawalazimisha, lakini ameshatembea naye. Wazazi wanakuwa wakali, haiwezekani uende huko utafute mwanamke, umekosa mwanamke katikati ya jamaa zetu na ndugu zetu. Lakini kumbe hawakuelewa Samsoni mnadhiri wa Mungu, kuna roho imemuingia baada ya kutembea na yule mwanamke Mfilisti. Kitu gani kilifuata kingine? Baada ya hapo ukienda Waamuzi sura ya 16 mstari wa kwanza, unaona Samsoni anaenda Gaza, anatembea na mwanamke kahaba. Mstari wa kwanza ukisoma mpaka wa 4, Waamuzi sura ya 16. Amepata athari ya agano la zinaa, kuzini na makahaba kwenye nini? Kwenye agano. Sijui kama unanielewa vizuri. Yeye ana agano na Mungu, lakini wa kwanza akatembea na mwanamke Mfilisti kahaba, akabeba ile damu na roho ya uharibifu ikawa ndani yake, akamwacha yule mwanamke, maana hata kuendelea naye. Alipoishi naye pale, aliishi naye kidogo, akaishi naye na nini, kaendelea na watoto hapo, utaona, lakini alimwacha. Baada ya kumwacha, roho ya kupenda makahaba ikamwingia, akaenda Gaza, akamnunua mwanamke Gaza, Arabuni pale, akanunua, akalala kwa mwanamke mpaka asubuhi. Hakutosheka, ukienda kule mstari wa 4, ukishuka kule chini, akaenda mpaka kwa Delila. Kazi yake sasa ni kwanza kutafuta makahaba. Ninachokufundisha nini? Agano likiwa ndani ya mtu uliye na mahusiano naye, kama ni agano zuri, inaweza likaprotect maisha yako. Kama ni baya, likaangamiza maisha yako. Alo, unanisikia vizuri? Kwa sababu ndani ya mtu kuna kitu ambacho damu yake kimebebwa kutoka kwa wazee wake. Ndio maana maandiko yanasema ikimbieni zinaa. Alo, unanisikia vizuri? Ni kweli kwamba watu wengi wana watu, lakini agano lake unalijua, unafahamu kilichoko ndani yake. Kuna vitu vinaweza vikaangamiza maisha yako, wala hakuna mchawi, hakuna. Maana wengi tunakimbilia tumerogwa, tumerogwa. Halo, unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa tu mfano huko, sijamaliza kwenye somo. Somo ni kubwa, somo ni kubwa, lakini najaribu kukuonyesha nguvu iliyo katika nini, nguvu iliyo katika nini? Agano. Kama kuna mtu ana maagano mabaya, na maagano yake inategemea na nguvu kiasi gani, kwa sababu maagano yanazidiana nguvu. Naomba nieleweke vizuri, agano linazidiana. Kuna watu wengine wana agano limewekwa na damu ya mtu. Damu ya mtu haishindani na damu ya ng'ombe. Unasikia vizuri? Kuna watu wameua mtu ndio wameweka maagano. Kuna watu wametoa sadaka ya mtoto wake ili apate mali. Ni agano la mali, iko kwenye damu ya mtu. Kuna mtu mwingine ameweka agano hilo kwa kuku na mbuzi. Sio kama naweka vizuri. Sasa agano la kuku huwezi kulinganisha na la mbuzi. La mbuzi huwezi kulinganisha na la ng'ombe. La ng'ombe huwezi kulinganisha na binadamu. Kwa sababu damu ya mtu ina thamani kuliko. Nafikiri naeleweka vizuri hapo. Sasa na kuku thamani yake hailingani na ya mbuzi. Na mbuzi thamani yake hailingani na ya ng'ombe. Sasa wewe unahangaika tu na vidamu vya kuku, sio? Haleluya.
Ndio maana unakuwa mbea. Niliwaambia siku ile. Najua ukifuga kuku kila siku, yaani familia wanajulikana wale wanafugaga kuku. Roho ya umbea huko hivi. Kwa nini? Kwa sababu ulipeleka kuku sana kwa waganga. Umeunganishwa na damu yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukifuga kuku maana yake ukifuga kuku ujue una siri. Familia itajulikana ile inafugaga nini? Atawika tu hata kama ni sasa. Sasa yule aliyetoa damu ya kuku maana yake umbea haukatiki. Si ulipeleka kwa mganga ukaunganishwa na damu ya kuku. Kila ukikaa tu mambo ya watu tu, maisha ya watu. Ile. Kama ulipeleka mbuzi nilikwambia. Haleluya. Mnataka nirudie? Sirudie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea kesho. Basi naomba nikuabudishe hivyo hivyo. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba unatosha, tena unaweza. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba twakuita sisi watoto wako. Baba muweza yote, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Yesu utuponye sisi watoto wako. Yesu muweza yote, hakuna kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Chunguza unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Baba,
Chunguza unichunguze, Bwana
Yesu nakuomba unichunguze.
Chunguza unichunguze, Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Baba,
Chunguza unichunguze,
Bwana Yesu nakuomba unichunguze.
Maisha yangu,
Unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Maisha yangu,
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Tabia zangu,
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Mawazo yangu,
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Mwenendo wangu,
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Na mwili wangu,
Chunguza, unichunguze
Bwana, chunguza mwili wako.
Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Na moyo wangu,
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Na kazi yangu,
Chunguza, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze.
Familia yangu,
Chunguza,